Hapa tupo katika jiji la Morogoro na mkutano katika moja ya kijiwe hapa Morogoro, maeneo ya Madizini Turiani. Kutana na kijiwe ambacho anabishana masuala mbalimbali ya kisoka. Tukauliza bwana, nini ambacho kinaendelea hapa? Bwana, mambo vipi?
Mambo poa za kwako.
Hapa nini ambacho kinaendelea kwanza?
Hapa ni ubishi wa Yanga kuvunja historia. Tumempiga mtu goli 2, hakuna mvua, hakuna madimbwi, tumeshinda goli 2.
Uwanja wa Manungu nyumbani kwenu hapa.
Wanasema machinjioni kwa Simba, sisi kwetu sio machinjioni.
Kwa hiyo jamaa anasema hapa, jamaa anasemaje? Maana kuna bishana na watu wa Simba hapa.
Jamaa anasema timu mechi ya jana tumenunua, tunamwambia mechi ya jana tumeshinda kwa sababu tuna uwezo. Tuna wachezaji wenye viwango, Fiston Mayele, tuna wachezaji wenye viwango, wako kina Ucho, kuna dokta wa mpira anapiga pasi za vijiko.
Daktari wa mpira.
Ucho Ubingwa mechi 5 mwisho tunatangaza ubingwa.
Ubingwa upo.
Tuna hasira la milioni 500.
Kuna mtu anabisha ile swala.
Kabisa shabiki wa Simba wanacheza na viwete huko Ulaya, wanasema wanacheza mpira. Kundi lina timu mbovu, timu inapigwa goli 7, wanajisifia. Tuko Tanzania, ligi bora. Ligi bora.
Yanga yako jana uliona?
Yanga jana ilitulia.
Uliona pale Manungu?
Unaona Saido. Saido. Alipepeta mpira jana Saido.
Alikukosha.
Sana. Mchezaji kazawadiwa ng'ombe, haijaitokea. Haijaitokea.
Fiston Mayele.
Leo Mayele kapewa ng'ombe kambaku kubwa.
Jana pale Manungu.
Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea.
Wewe unatoa salamu gani?
Yaani hapa tunawaambia wajiandae tu. Tunaweza kuchukua ubingwa. Tunaona kwanza FA tunachukua, ligi kuu tunachukua. Hakuna kumzuia Mayele.
Hakuna kuzuia Yanga.
Hakuna kuzuia Yanga.
Msimu huu.
Msimu huu tunachukua ubingwa.
Sasa una pointi ngapi juu?
Tuna pointi 39. 39 tumewazidi wapinzani wetu pointi 8. Wana mlima mrefu, wana mlima mrefu.
Hawezi kufikia pale.
Hawezi kuja, hawezi kuja.
Kwa nini?
Wachezaji wao hawana viwango. Hawana viwango. Wachezaji wao hawana viwango.
Hawakutishi kimataifa, wanafanya vizuri.
Kimataifa wanacheza na walemavu. Tunajua tu wamekwenda kuwakilisha nchi, lakini wanacheza na walemavu. Ligi ya Bongo ni ngumu. Tunawasubiri hapa.
Habari za Bwana, hawa hawana lolote.
Sikia shabiki wa Simba anacho
Hawa hawana lolote. Simba hawana lolote.
Nasema ubingwa kwa pale pale.
Nasema hivi hawachukui ubingwa mwaka huu kama walichukuaga makombe huko nyuma, ili hapa la Yanga.
Simu mmeamua.
Tumeamua. Hapa ni kazi tu. Tumeamua, tumeshaanza na tutasawazisha.
Yanga ifungiki.
Hatufungiki. Na bado tuwasubiri tena wao. Raundi ya pili tunawapiga. Mwaka jana tumechukua pointi 4 kwao, mwaka huu tunazichukua 4 kwao. Ndio.
Kutishi kimataifa wafanya vizuri.
Hamna kimataifa wala nini, hata waende huko tunajua watarudi tu. Hawana yote. Lini washawahi kuchukua kombe? Lini washawahi kuchukua kombe hilo kimataifa?
Kuja kuwapiga hapa.
Subiri kwa.
Huyu mama mimi namjua vizuri. Namjua kwamba huyu anashabikia timu gani. Huyu anashabikia Mtibwa. Ila jana alipoona kama Yanga ameshinda, ameamua kuingia Yanga. Ila mama kuwa na msimamo. Baki kuwa na msimamo. Baki kuwa na msimamo wako. Umesikia? Abaki kuwa na msimamo mama. Kwamba mama abaki kuwa na msimamo wake. Hana msimamo. Kwa sababu huyu mama ni jirani yangu, namuelewa vizuri sana. Huyu ni mshabiki wa Yanga. Huyu ni mshabiki wa Mtibwa. Umesikia? Ni mshabiki wa Mtibwa. Na jana alienda kwa niaba ya Mtibwa. Ila nashangaa Yanga jana amepata ushindi, ameingia kwenye Yanga.
Kabadilika.
Kabadilika.
Nini sasa umebadilika?
Mimi sijabadilika. Mimi ni mwana Yanga.
Yanga damu.
Yanga damu kabisa.
Mama tunamjua.
Kabisa ni muongo anadanganya. Na bado nitaendelea kuwa Yanga, Yanga mbele kwa mbele.
Naomba nisikie vizuri. Naomba nisikie vizuri. Huyu mama namwambia tena, nimemwambia tangu jana. Mama kuwa na msimamo. Ujue kama ni timu gani. Kama umeamua kuwa na Yanga, baki kuwa na Yanga. Ila huyo ni Mtibwa. Nilimwambia hivi, umehama lini Mtibwa? Mpaka leo hajataka kunijibu, mpaka sasa hivi. Hajataka kunijibu. Labda nimuulize tena swali, labda wewe upo waweza kunijibu. Mama, umehama lini Mtibwa?
Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Kadi ninayo, sio unafiki. Kadi ninayo, Jezi ninazo, umeelewa vizuri, na ni kiongozi katika kata ya Mtibwa.
Yanga.
Bwana, mambo vipi? Njoo bwana tuzungumze ndugu yangu. Azoma Shabiki wa Yanga Afrika.
Asema babaza. Sana sana.
Jana uliona Yanga yako pale Manungu
vizuri sana. Niliona vizuri sana. Kuanzia mwanzo mwisho, kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 90 nimeiona vizuri sana.
Unaonaje mpira?
Wala sio mpira nimeona, nimefurahia sana mpira.
Yanga amekukosha.
Sana sana, sio mara ya kwanza tu. Mara kibao wananikosha sana.
Rizika.
Nimeridhika sana.
Ubingwa upo.
Must lazima utuwe ubingwa. Ubingwa Jangwani upo.
Unajiamini nini?
Najiamini kwanza kuanzia kwenye benchi ya ufundi mpaka bosi. Sio bosi tu. Mpaka mashabiki wenzangu tunajiamini wote.
Ushindi upo.
Ushindi upo.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Hebu tuambie kauli yako mashabiki wa Yanga, unawaambia nini?
Daima mbele nyuma mwiko.
Waambia nini waje?
Na Morogoro. Ya watu wa Morogoro nawaambia hivi na waahidi kabisa kwamba ushindi upo na kombe linakuja Jangwani. Lazima litue. Kwa watu wengine wanaongea hivyo. Wanajikaza kwa wapi kwanza sioni. Angalia. Eti yaani sioni wako wapi?
Mafukuzo.
Hawezi kukaa. Yaani kwenye vikao vya mtu mzima. Kwenye vikao vya mtu mzima.
Wa Simba. Shabiki wa Simba huyo.
Hivi asiyekuangalia huyu shabiki wa Simba anafanana kweli?
Ndio msikia mtani.
Unasikia?
Anasema mtani bwana, nyinyi ubingwa msimu huu sahauni.
Ubingwa sisi tunachukua kama kawaida. Mwaka jana alituongoza point 13, tulitoka nyuma tukaja tukapita na tukakuta tukachukua ubingwa kabla ya mechi tatu kuisha. Hawana jipya, kazi yao ni kutangulia. Sisi ndio wenyewe yani wenye kombe letu Tanzania.
Ndio wenye ligi.
Ya, sisi ndio wenye ligi yetu mpaka sasa tunawakilisha nchi. Zienda timu ngapi kama mwenye shahidi? Zienda timu 4 mpaka sasa hivi kabakia Simba anaongoza huko. Mpaka sasa hivi kundi yani timu zote 4 hajafungwa Simba tu, si ugenini si nyumbani. Wote washachaka, ila sisi wanaume ndio tunaongoza kundi.
Unaona pia jana pale Manungu.
Mpira wa kawaida wamecheza. Mpira wa kawaida kama kawaida yao kununua nini mechi. Beki kaanzishiwa akampasia Saido, Saido akafunga. Sasa hapo utasema kuna mpira tena ndugu yangu?
Mpira upo.
Hamna mpira pale. Ndio maana unaona wakienda kimataifa wanashindwa kucheza. Wanacheza nyumbani wenyewe wanatumia pesa.
Mpira upo.
Hakutishi. Hawatishi hao.
Mpaka nikwambie Kuna watu wengine wanaongea wanajikaza tu.
Hawatishi, ambia
Hivi jana assist alitoa nani? Mchezaji wa Mtibwa au wa Mayele? Mimi najua Mayele ndo katoa assist ile pale ya pasi mpaka kafunga Saido. Sijajua akasema kwamba kapasiwa mchezaji wa Mtibwa akampasia Saido. Je, ni sahihi unavyoangalia? Assist kaandikiwa Mayele ndo katoa assist.
Ndio. Sawa, kaandikiwa Mayele, Mayele kapasiwa na nani? Mayele kapasiwa na nani?
Mpira ilikuwa
Juma Nyangi ndo kampasia Mayele, Mayele kampasia Saido.
Mnaisha Ukienda pale Mayele.
Sikachoma. Kapewa. Hamna, sio tunakalili. Hawana kitu, washazoea kutangulia. Basi sio wanaume. Zimebakia mechi ngapi?
Unasikia?
Zimebakia mechi
Kuna watu wengine wanaishi ukalili. Umesikia? Hao hapa walikuwa kwa bingwa. Kwa nini hawajacheza shirikisho? Hawa ni watoto wanaenda kushiriki. Ushaelewa? Hawaendi kupambana, wanaenda kushiriki.
Na uhakika kama
Ya. Watu wametoka bingwa mpaka sasa hivi mko shirikisho kwa nini? Umetoka shirikisho. Moka toka zake. Moka toka. Nisikilize. Moka toka na akaenda kule. Kwenda kuzia City. Za kina Ucho. Lakini kina Ucho angecheza, kina Mara angecheza, ungetuona ila mwaka huu sasa zishakamilika tena.
Hamna kitu hao.
Kamilika.
Yaani mimi hamna kitu, hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Ili ukitaka kuamini kwamba wanatumia pesa, kwa nini wameshindwa kucheza ligi ya mabingwa? Wameshindwa mpaka sasa wanacheza ligi ya nyumbani. Mapinduzi wameonyesha hivi nusu fainali wametukimbia. Wamewachia Azam, Azam wamewashinda. Tumechukua kombe sasa, tuna kombe moja nyumbani la Mapinduzi. Sasa hizi FA wote mnacheza Dar es Salaam, ushaona? Hawa wanacheza na Geita, sisi tunacheza na Pamba. Robo nusu fainali lazima wakimbie hawa. Hawawezi kuja kucheza na mnyama, wenyewe wanajua rekodi ya Simba. Hayo rekodi wanaijua.
Bwana, shukrani sana bwana kutokea Baturiani. Nikwambie tu mtazamaji wa Ayoma TV, hawa ni mashabiki wa Baturiani maeneo ya Midizini, karibu kidogo na uwanja wa Manungu. Leo asubuhi vijiwe vimetamba kwelikweli kuelekea mchezo uliopita kati ya Young Africans pamoja na Mtibwa Sugar na Young Africans kuondoka na ushindi ugenini mwingine katika ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Kutokea hapa Turiani, Baraka Silvanus, nyuma kama ipo Bruno Kawela. Mpaka wakati mwingine.